Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, katika harakati za maisha hasa utafutaji, hususan kwenye jambo lako lolote ambalo unalifanya, lazima utakuwa unakumbuka baadhi ya wakati mgumu sana kwenye kulitatua jambo lako. Nadhani hii kila mwanadamu anaweza akawa nalo, japo sina uhakika zaidi, lakini pia mimi kwa upande wangu ninalo sehemu ngumu ambayo nakumbuka kabisa nilipata riziki katika kutoa jasho kweli kweli, au katika kupata shida kubwa zaidi. Na sasa hii sio ngeni kwa bondia wa ngumi za kulipwa kutoka pale nchini Marekani, Terence Crawford. Yeye ameshare na sisi uzoefu wake ulingoni na ameweza kumtaja bondia ambaye alimsumbua sana na kumpa wakati mgumu akiwa ulingoni katika jumla ya mapambano yake, na anasema kwamba hajawahi kuonja kipigo kutoka kwa bondia yoyote licha ya lile pambano kushinda. Nikinukuu baadhi ya maneno, alisema kwamba alinipiga zaidi ya mtu yeyote yule katika kariya yangu ya boxing. Yes, Crawford amekuwa na jumla ya mapambano 41 mpaka hivi sasa tangu aanze kariya yake ya boxing mwaka 2008, licha ya hivi juzi kumshuhudia kwenye pambano la ubingwa wa WBO na akapata matokeo ya ushindi wa point. Sasa bondia aliyemsumbua Terence Crawford si mwingine bali ni mashine ya kazi. Mwamba anafahamika kwa jina la Egidijus Kavaliauskas. Jamaa anatokea katika taifa la Lithuania, lakini kwa sasa makazi yake anayafanyia pale Camarillo, California, USA, Marekani. Huyu Egi ndiye ambaye alimpa wakati mgumu katika mapambano kadhaa kwenye jumla ya mapambano yake yote ambayo amecheza Crawford. Ushindi wake wa hivi majuzi dhidi ya Israel Madrimov, lile pambano kupata nafasi ya ushindi wa point. Baadhi ya mashabiki zake walidhani kwamba huenda lile ndiyo pambano lake gumu kuliko mengine yote ambayo amecheza hivi karibuni, lakini yeye kwa upande wake ameweza kumtaja Egg kama ndiyo bondia ambaye alimpa wakati mgumu sana ulingoni. Hayo aliweza kuyazungumza wakati akifanyiwa mahojiano dhidi ya moja kati ya channel inayohusika na mchezo wa masumbwi kutoka pale nchini Marekani ya Froch On, chini ya mwandishi mkongwe kabisa Courage Froch, na hiyo channel inapatikana YouTube. Nikinukuu kwa kile ambacho alikizungumza Crawford, anasema mpinzani wangu mgumu zaidi naweza kusema alikuwa Eggs. Mimi na Eggs nadhani pigano letu lilikuwa la mtindo wa pekee licha ya kupata matokeo ya KO, lakini alinisumbua sana ulingoni. Akaongeza akasema, ukitazama lile pambano unaona ni jinsi gani niweza kupata shida sana kwa kupigwa mikono ya kulia huku na kule, lakini la Eggs alinipiga curve moja mbaya sana na niliweza kujisikia wakati mgumu sana wakati niko pale ulingoni. Ya Crawford na huyo mkali wake ambaye anamkumbuka mpaka hii leo walikutana Madison Square Garden huko New York nchini Marekani mnamo Desemba 2019 wakati akiwa anatetea taji lake la welterweight. Yeye mwenyewe Terence Crawford anakiri, anasema kwamba lile pambano lilikuwa zuri la kuburudisha kweli kweli, na tukashuhudia hatimaye mpinzani wake ambaye alimpa wakati mgumu anapata kichapo raundi ya 9 baada ya kumwangusha mpinzani huyo katika raundi ya 7, kitu ambacho kiliweza kumpa confidence wakati anazungumza kwenye haya mahojiano. Naam, huyu Egi kwa sasa ni bondia ambaye yuko kwenye uzani wa welter akiwa na hadhi ya nyota 4, anashika nafasi ya 17 kati ya mabondia 2388. Pale nchini Lithuania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia watatu akiwa na jumla ya mapambano 27, akiwa ameshinda 24, amepoteza mawili na kutoa sare pambano moja. Kwenye hilo pambano dhidi ya Terence Crawford pale nchini Marekani alipoteza kwa technical knockout raundi ya 9 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 12. Mwamba ana mataji mengi kweli kweli ambayo aliweza kuyatwaa. Bingwa North America Boxing Federation tangu mwaka 2017 na 18, akatetea mpaka 18 19, lakini pia mwaka 2018 akatoa ubingwa wa WBO kwenye Intercontinental kwenye division ya welter, lakini pia ni bingwa wa WBC Intercontinental America kwenye welter, bingwa wa WBO kwenye Nabo weight, lakini pia kwa mwaka 2023 amebahatika kucheza pambano moja dhidi ya bondia Jose Marif, pambano ambalo lilipigwa nchini Marekani, na hapa aliweza kuonesha makali yake ya kupata ushindi wa KO raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Kwa hiyo mwamba yumo yumo. Egis ndiye bondia pekee aliyempa wakati mgumu Terence Crawford na anamkumbuka mpaka hii leo. Yes, unadhani kwa mabondia wetu kwenye mapambano ambayo tayari umeshashuhudia ya Hassan Mwakinyo Twaha Kassim Kiduku, Mfaume Mfaume, Ibra Class na mabondia wengine. Ipi fight yako kubwa ambayo unaweza kusema kwamba ilimpa wakati mgumu kati ya hawa mabondia ambao nimekutajia? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.